Kwa majina naitwa Amina Talib Ali, ni kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Katika kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu ambayo kilele chake itakuwa ni tarehe 10 Disemba mwaka huu 2024, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kushirikiana na Tume ya Maadili tumeandaa programu mbalimbali zinazohusu masuala ya maadili na haki za binadamu. Tume leo imekuja kutembelea gereza la Kongwa ili kufanya ukaguzi kwanza ndani ya gereza kuhakikisha kwamba mahabusu pamoja na wafungwa wanaishi katika kukidhi vigezo vile vya haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo tumekagua sehemu wanazolala, tumekagua vyoo, tumekagua chakula ambacho wanakula wafungwa na mahabusu, lakini pia tumeongea nao. Na Tume ya Haki za Binadamu na Misingi ya Utawala Bora basi imeridhika na hali ambayo imeikuta kwenye gereza hili la Kongwa. Kwa kweli hali ambayo tumekuta inakidhi vigezo vyote vile vya haki za binadamu ambayo nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia kwenye mikataba mbalimbali. Lakini pia hatukuishia hapo. Kama tume ambayo ni sehemu ya jamii, tumekuja kukabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya mahabusu pamoja na wafungwa. Tunawashukuru sana wenzetu wa Jeshi la Magereza, kwa kweli wamejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa mahabusu pamoja na wafungwa, lakini zenye hadhi ya haki za binadamu. Na wakati tunazungumza na mahabusu pamoja na wafungwa, hawakuwa na changamoto ambazo ziligusa masuala ya haki za binadamu, kwa maana ya kwamba wameridhika. Na sisi kama tume tuseme kwamba tumeridhika, lakini tunatoa ushauri kwamba jeshi letu la magereza liendelee pia kuzipa hadhi zile sehemu nyingine ambazo ni za vizuizi kama ilivyo gereza hili la Kongwa, kuhakikisha kwamba magereza yetu yote yanakidhi vigezo ambavyo ni vya haki za binadamu pale wakati ambapo wanatoa huduma. Asanteni sana.
Awali ya yote, kwa siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 12 2024, Jeshi la Magereza wilaya ya Kongwa na Mpwapwa pata bahati ya kutembelewa na ugeni ambao uko katika maadhimisho ya Juma la Maadili na Haki za Binadamu. Katika ugeni huo tumetembelewa na makamishna kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora wakiambatana na viongozi wengine kutoka wizara na taasisi za haki jinai. Kwa kiasi kikubwa ugeni huu ni mojawapo ya wageni ambao wako kwa mujibu wa sheria, ambao wanastahili kutembelea magereza kufanya ukaguzi wa hali halisi iliyopo ndani ya magereza, lakini pia kufanya ukaguzi wa huduma ambazo wanapatiwa wafungwa na mahabusu katika magereza zetu. Kipekee siku ya leo ugeni ambao umefika gereza Kongwa, wilaya ya Kongwa, uliongozwa na Kamishna Amina, na kwa kiasi kikubwa wameridhika na jinsi wadau wa haki jinai wilaya ya Kongwa, lakini kipekee na kwa hali ya kipekee gereza, mkuu wa gereza na mwongozi wa gereza Kongwa kwa namna ambavyo wamejitahidi kutekeleza maagizo au maelekezo na mapendekezo yanayotolewa mara kwa mara na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, hasa kwenye kutoa huduma stahiki za wafungwa na mahabusu. Hongera hizi au pongezi hizi ambazo zimetolewa hazistahili Jeshi la Magereza peke yake, zinastahili kuenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ndiyo amewezesha Jeshi la Magereza kuweza kutoa huduma mbalimbali ikiwepo kuhakikisha kutoa chakula cha kutosha kwa wafungwa na mahabusu, kutoa huduma za mablanketi, sare za wafungwa, lakini kubwa zaidi kuielekeza Jeshi la Magereza kujikita katika matumizi ya nishati safi za kupikia. Kwa hiyo kwenye hizi asilimia kubwa pongezi zinaenda kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kwa nini pia pongezi hizi zinaenda kwa Mheshimiwa Rais? Tunajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndio kinara wa uangalizi wa mfumo wa haki jinai, na kama tunavyokumbuka kuthibitisha hilo aliunda ile tume ya haki jinai ambayo imeleta mapendekezo mbali mbali kwa wadau wa haki jinai kuyatekeleza. Na kwa mfano eneo hili la Kongwa, ambapo ziara iliyopita kama hii iliyopita mwaka 2021 idadi ya mahabusu ilikuwa ni kubwa sana kulinganisha na uwezo wa gereza, lakini kwa leo idadi ilikuwa na mahabusu 17. Maana yake yale mapendekezo, maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais ya mnyororo wa haki jinai kutekeleza majukumu yake yametekelezeka kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo pongezi hizi zinastahili kwenda kwa kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na kwa wadau wengine wote wa haki jinai. Lakini kwa kipekee pongezi hizi pia zinamstahili kupata Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, ambaye ni kwa kasi kubwa na kwa weledi ameendelea kulisimamia Jeshi la Magereza kwenye kutekeleza maelekezo yale yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee pongezi hizi ni kwa Afande Kamishna Jenerali ambaye ni mkuu wa Jeshi la Magereza, ambaye amepokea maelekezo na kutoa maelekezo kwetu sisi wasaidizi wake kuyasimamia, ambapo yamesimamiwa kwa kiwango kikubwa kuanzia sisi makamishna, wakuu wa kamisheni, wakuu wa magereza mikoa na wakuu wa magereza. Na uthibitisho wa gereza Kongwa leo ni uthibitisho ambao unaonyesha wazi kabisa uongozi thabiti wa mkuu wa Jeshi la Magereza hasa kwenye kutoa maelekezo na kusimamia umefaulu kwa asilimia kubwa sana kusababisha utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Magereza na utendaji wake kuwa wa tija na wenye ufanisi ambao unaenda kuletea sifa sio Jeshi la Magereza peke yake, lakini hata nchi yetu kwa ujumla.
SSP Teka Erasto Ngilangwa, mkuu wa gereza la wilaya ya Kongwa. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa kufikiwa na ugeni huu ambao nimeupokea. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu kwa kuweza kuruhusu na kuelekeza Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kuweza kutekeleza majukumu yake siku hii ya leo, ambapo gereza Kongwa tumeweza kufikiwa nao. Na wamefika wamejionea shughuli ambazo zinaendelea gereza Kongwa, kazi ambazo zinafanyika gereza Kongwa, lakini zile ambazo pia zinafanyika kama madarasa kwa ajili ya urekebu wa wanafunzi wetu au wafungwa ambao tunao. Wamejionea kwa macho na wameona mabadiliko makubwa. Niseme tu kama jeshi la magereza tunaendelea kufanya hivyo kwa kutekeleza maelekezo na maagizo mbalimbali kutoka kwa Afande Kamishna Jenerali yanayoshuka kwa Afande RPO na baadaye kutufikia wakuu wa magereza. Kuendelea kuhakikisha tunaanzisha mambo mbalimbali, miradi ambayo tunaitumia kwa ajili ya madarasa kwao, kama ambavyo wameona viwanda vya tofali, wameona bustani, wameona ujenzi, wameona zahanati, lakini wameona pia uchomeleaji. Hivyo vyote vinatumika kama mafunzo kwa ajili ya wafungwa, na pindi wanapotoka wanamaliza vifungo vyao, basi wanakuwa raia wema, lakini ambao tayari wana stadi za kazi ambazo zinaweza zikawasaidia katika maisha yao mengine. Na haya yote yanasaidia kupunguza vifungo vya kujirudia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi wafungwa wa kujirudia hatuwapati tena, sio kwa kiasi kikubwa zaidi. Nimshukuru sana Kamishna wa Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na jopo lake kwa ujumla, kwa sababu pia nimeweza kupokea zawadi mbalimbali ambazo ni mahitaji ya kibinadamu kwa ajili ya wafungwa tulionao gereza Kongwa.
Niahidi tu na niseme zawadi hizi zilizopokelewa ni kwa ajili ya mahitaji ya wafungwa, na kwa maelekezo ya Afande Kamishna Jenerali tunatekeleza hivyo na vitatumika sawa sawa kama ambavyo wamelenga. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana.